Mapya yaibuka sakata la msichana aliyemchoma moto mpenzi wake. Wakati bado sakata la msichana Grace Mushi au maarufu kama Neema kudaiwa kumteketeza kwa moto mpenzi wake Hamis Abdalla maarufu kama Zungu likiwa bado halijapoa, mapya yameibuka. Habari mpya ni kwamba Neema anayetuhumiwa kumwagia petroli kisha kumchoma moto Zungu akiwa amelala na kuteketeza nyumba nzima siku ya tukio, naye alipata majeraha makubwa yaliyosababishwa na moto huo, na mpaka sasa hali yake bado ni mbaya, na ndio maana hadi leo hajaweza kufikishwa mahakamani. Taarifa za kuaminika kutoka kwa vyanzo vyetu zinaeleza kuwa Neema anapatiwa matibabu katika hospitali moja kubwa jijini Dar es Salaam ambayo kwa sasa tunahifadhi jina lake, huku akiwa chini ya ulinzi mkali wa askari wa jeshi la polisi. Baada ya kupata taarifa hizo, timu ya waandishi wa habari za uchunguzi kutoka Global TV iliamua kuingia kazini kufuatilia tukio hilo na kufanikiwa kuzungumza na mmoja kati ya watu wa karibu wa msichana huyo ambaye hakuwa tayari kutaja jina lake kwa maelezo kwamba yeye si msemaji wa familia hiyo.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Ingekuwa vizuri ungeongea, maana si ataongea maneno kwani yani hutaki kuongea maneno mabaya.
Hapana. Yaani kwa hilo tu mtanisamehe, kwa kweli siko tayari.
Hauko tayari. Kwa nini sasa mama yangu?
Hapana, kwa kweli, labda kama mtafanikiwa kumtafuta baba yake haya, lakini mimi siko tayari kwa kweli.
Sasa namba ya baba yake wenyewe hatuna, kama unaye basi tusaidie.
Mimi mwenyewe alikuwa nayo, sijui kama anayo, ndio maana sasa, maanake hapa asilimia kubwa naye anakuja na kuondoka.
Ah. Anaendeleaje kwani nani Neema sasa nasikia kwamba aliungua moto na yeye. Anaendeleaje sasa hivi? Hali yake inaendelea.
Anaendelea vizuri. Yaani mkiingia tu niite pale mlinzi, mtamuomba mlinzi atakuunganishia na askari ambaye anayemlinda pale atawapeleka.
Ah, kwa hiyo sasa hivi anaendelea vizuri.
Sasa hivi anaendelea vizuri ndio.
Ah. Anategemewa lini kuruhusiwa?
Sijajua manake niliongea na mpelelezi akaniambia kwamba akitoka ataniambia.
Ah, sasa atakwambia. Basi sawa mama, asante.
Haya kaka.
Baada ya kupewa maelekezo hayo, waandishi wetu walifunga safari mpaka kwenye hospitali iliyotajwa, lakini walishindwa kumfikia msichana huyo kwa sababu alikuwa akiendelea kuhojiwa na askari wodini, mahojiano ambayo yalichukua muda mrefu kukamilika. Ili kujiridhisha zaidi, Global TV imemtafuta kwa njia ya simu kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, RPC Ramadhani Kingai, ambaye hajathibitisha wala kukanusha taarifa hizo kwa maelezo kwamba tayari suala hilo lilishatolewa ufafanuzi na viongozi wake na miiko ya kazi yake haimruhusu kuzungumzia jambo ambalo tayari viongozi wake wamelizungumzia.
Samahani kamanda, kuna tukio hili ambalo lilitokea Mbezi Makabe hivi karibuni kuhusiana na binti kuchoma nyumba na kumuua mpenzi wake kwenye nyumba. Tulitamani kufahamu kamanda, kesi yake inapelekwa lini mahakamani?
Jalada ya upelelezi umeshakamilika, limepelekwa kwa mwanasheria. Kwa hiyo tunasubiria wanasheria waamue tunampeleka lini mahakamani.
Na pia tumepata taarifa kwamba na yeye siku hiyo ya tukio aliungua moto na akawa yuko hospitali. Lina ukweli kiasi gani kamanda?
Hiyo taarifa nyingine aliongea kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam.
Okay.
Mimi update ambayo ninayo ni ile baada ya kuwa ameongea kamanda wangu, kilichoongezeka zaidi ya hapo. Lakini kilichotokea kabla ya hapo siwezi nikakizungumzia. Kwa sababu alishatoa statement, tuna protocol, alishatoa statement mkubwa wangu.
Neema mwenye umri wa miaka 25 anadaiwa kutenda tukio la kumteketeza kwa moto na kusababisha kifo cha Zungu ambaye alikuwa na uhusiano naye wa kimapenzi kwa kile kinachoelezwa kuwa ni mgogoro wa kimapenzi kati yao. Tukio hilo lilitokea Julai 16 mwaka huu majira ya saa 8 usiku maeneo ya kwa Mzungu Mbezi Makabe katika wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, na mazishi ya kijana huyo yalifanyika Julai 17 katika makaburi ya Makamba Mbezi jijini Dar es Salaam.
Na hiyo ni taarifa ambayo imeandaliwa na timu ya habari za uchunguzi kutoka hapa Global TV Online. Kwa taarifa zaidi unaweza ukaendelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.